Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwanza amelichukua taifa katika kipindi kigumu. Kwa mara ya kwanza nchi inaondokewa na rais akiwa madarakani. Mwanamama huyu hodari, shupavu, makini na mahiri anaichukua Tanzania ndani ya miaka miwili. Spidi yake ya kuleta maendeleo kwa taifa hili imekuwa ni kubwa sana. Ana kila haki ya kupokea dua njema kutoka kwenu Mtidawa kwa namna ambavyo mmemfanyia dua siku.
Kaka yetu kipenzi chetu Abasi Mtemvu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi ndugu yangu Hashim Komba anayemwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni maalum meya wa jiji la Dar es Salaam ndugu yangu Omar Kumbilamoto, mlezi kaka yetu Nurdin Kishki na jopo lako lote la taasisi ya Al-Hikma, mwenyeji wetu mwenyekiti wa Mtidawa na wanachama wa Mtidawa walioko hapa. Mimi naitwa Mtinika, meya wa manispaa ya Temeke. Tuko hapa kuwaunga mkono na kukupongeza Sheikh Nurdin Kishki. Ili jambo ni kubwa sana. Tanzania leo yanafanyika mambo mengi, lakini mojawapo ya mambo makubwa ni pamoja na hili. Kumwombea dua Mheshimiwa Rais wa nchi, mmefanya hekima kubwa, na inshallah dua hii Mwenyezi Mungu akaikubali, kwa sababu kumwombea rais kama walivyosema ni kuiombea nchi na kuliombea taifa. Kwa hiyo sisi viongozi wa Temeke tumefurahi, tuko na nyinyi na tutaendelea kushirikiana na Sheikh Nurdin Kishki ambaye kwa kweli umekuwa ni shekhe wa mfano, unaiunga mkono serikali na unatusaidia sisi viongozi wa halmashauri. Kwa kweli tumekuwa wewe ndio kimbilio letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, sifa za Sheikh Nurdin Kishki ni nyingi. Licha ya shughuli zake za ushekhe, lakini amekuwa mshauri wa sisi viongozi katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo hata naye anapopata jambo la kutuita atuchelewi hata dakika moja kufika. Kwa Sheikh Nurdin Kishki, sisi wanatemeke tunakuenzi, tunaheshimu na tunatambua mchango wako kwa jamii za Temeke. Unafanya mambo mengi, unatoa elimu, unaelimisha, unashauri. Na leo hili ambalo umetukutanisha na viongozi wakubwa sana wa Dar es Salaam, tuko hapa na kaka yetu Mtemvu yupo, ni ushahidi kwamba unayoyafanya ni mazuri na tuko pamoja na wewe. Asante sana, zangu zilikuwa salamu. Inshallah, nakushukuru sana.
Alhamdulillah, tunashukuru sana maneno ya busara kabisa kutoka kwa kiongozi wa halmashauri yetu Mheshimiwa Abdallah Mtinika, meya wetu wa Temeke, tunayejivuna sana kuwa naye, alhamdulillah. Sasa nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa sana nimwalike mbele yenu mwenye jiji lake,
Mimi nimekuelewa.
mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, ndugu yetu na kipenzi chetu Omar Kumbilamoto afike na asimame atoe neno lake kwetu tunalolisubiri kwa hamu. Karibu sana mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam.
Mheshimiwa mgeni rasmi kakaangu Hashim Komba, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Comrade Mtemvu, nitambue uwepo wa mstahiki meya kakaangu Mtinika, nitambue uwepo wa mkurugenzi wa Al-Hikma shekhe wetu Sheikh Kishki, mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mwenyekiti wa Mtipesa, pamoja na viongozi wote meza kuu. Itifaki niseme imezingatiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza nichukue fursa hii ya kukushukuru pamoja na majukumu yako yaliokuwa mengi, lakini ukasema tuje tumuunge mkono kaka yetu Nurdin Kishki. Kwa hili nikupongeze sana. Lakini vile vile kwa Wanatemeke mmefanya jambo kubwa sana na jambo la kihistoria la kuacha majukumu yenu na leo kujumuika nasi hapa katika dua kubwa ya kumwombea Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Inshallah Mwenyezi Mungu aipokee dua zetu, na inshallah Mwenyezi Mungu amuhifadhi mama yetu huyu kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe taasisi nyingine ziige mfano wa kakaangu Sheikh Nurdin Kishki, kwa sababu Rais Samia anafanya mambo makubwa na kinachomsaidia yeye ni dua tu. Kwa na wengine naye waige mfano huo. Wakati Sheikh Kishki ananialika, nilikuwa najua labda tutakuwa na hamu ya pili ya lile zoezi letu la kuongeza wake wa pili. Sasa bahati mbaya ananipigia simu, bwana, tuna jambo la dua, sio lile tulokusudia, kwa sababu tuna kiporo chetu. Mwanzo tulianza kuwatafutia watu mabinti, na nilipoona kina mama wengi pale nikajua sasa hapa kakangu Mtemvu ataondoka na mzigo wa pili. Lakini bahati mbaya umechange gia angani, ukasema tunafanya dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais. Tunakupongeza sana, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki na kila la kheri. Baada ya kusema hayo, wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, hayo ni maneno ya mwamba katika miamba ya mkoa wa Dar es Salaam akimwambia mwamba mwenzie kuhusu maana yake. Pamoja na salamu zake pia amemkumbusha kwa lugha moja au nyingine, amemkumbusha kuhusu kiporo. Bila shaka mlezi wa Mtidawa amekumbuka kiporo chake akakipangia utaratibu. Lakini pia ni kweli, ni dhahiri wana Mtidawa na vikundi vingine vya kijamii katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa yote ndani ya nchi wanatakiwa kuiga kundi la Mtidawa kwa kufanya dua mara kwa mara, kwa sababu dua tafsiri yake ni kusarenda na kumwelekea Mwenyezi Mungu na kuamini kila yanayofanikiwa basi yanafanikiwa kupitia msaada wake. Sasa ninaomba kwa heshima kubwa nimwalike tupate salamu zake mzee wetu mwana Temeke kindakindaki, mwana Temeke ya Temeke, mzee wetu mzee Abasi Mtemvu. Kwa heshima kubwa tunakuomba tupate nafasi ya kupata neno lako ambalo tunalisubiri kwa hamu. Insha Allah, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mlezi wa kijiwe chetu cha Mtidawa Sheikh Kishki, kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Komba, waheshimiwa mamea, meya wa Ilala na meya wa Temeke, mashehe wote, mwenyekiti wa Mtipesa, nimemwona mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bi Mariam, viongozi wote, wanachama wote wa Mtipesa na vijana wetu. Mimi niseme kwamba tunashukuru sana mlezi Sheikh Kishki na Mtidawa. Jambo ambalo leo mmeamua kufanya ni jambo kubwa la kumwombea mama yetu, kipenzi chetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa sisi ndio bosi wetu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ni jambo kubwa sana sana, kama alivyosema mstahiki meya. Itapendeza basi vijiwe vyote ambavyo vitajaliwa, tuzidi kumwombea mama afya njema, umri mrefu na uwezo wa kufanya kazi. Nyote mashahidi, mambo ambayo anafanya mama katika nchi yetu ni makubwa sana sana ya maendeleo. Kwa hiyo dawa yake tunampa zawadi gani? Tunampa zawadi ya dua. Lakini pia tunamshukuru na kumpongeza sana Sheikh Kishki na taasisi ya Al-Hikma, nayo imekuwa ni mdau mkubwa kwenye serikali yetu.
Nyote mashahidi, ahadi ya mwisho Hikma iliahidi vijana 70 kuwapatia wake, sijui Kiswahili kizuri, kuwapatia wake au wake walitafuta wenyewe. Sheikh, nyinyi mlilipa mali na mkafanya shughuli kubwa, na kila mtu alisifia ile shughuli na chakula cha siku ile.
Walitafuta wenyewe, sisi tuliwawezesha.
Sasa baada ile shughuli, baada ile kauli Uwanja wa Taifa, mimi nilifanya ziara Segerea. Inarejea jambo moja ulilosema hapo. Ulisema Temeke wanaume, lakini Ilala wana tabia ya kusema mwanaume mashine. Na ndio jina kubwa la Zungu. Zungu ukitaka kumpa raha Ilala, anajua meya wake hao. Wenyewe wanamuita mwanaume mashine. Kishamwita hivi atacheza vizuri kabisa. Lakini nilipotembelea Segerea, wananchi wa Segerea hasa kina mama, na ili ulishike sana Shekisha, nikaambiwa Segerea kina mama ni wengi, wanaume wachache. Sasa mzee, kwa kuwa umetuambia Temeke TMK wanaume wako wengi, basi lichukue hilo ulitafakari. Shida Segerea ni hiyo, kina mama ni wengi, wanaume wachache, na kina mama wenyewe wana uwezo kule Segerea. Kwa hiyo Shehe, tukushukuru sana, shughuli imekwenda vizuri, na tuseme Mwenyezi Mungu akujalie wewe na taasisi na Sharifu hatumsahau. Mwenyezi Mungu amjalie zaidi, na kushukuru sana sana sana. Na pia niseme tumefurahi tu leo kuwa na ndugu yetu Komba. Nyote mnajua yeye naye ni TMK. TMK yeye pia ni mwanaume mashine. Kwa hiyo msimsahau katika hilo. Asante sana.
Ndiye mgeni wetu rasmi na mwakilishi wa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa kaka yetu Abasi Zuberi Mtemvu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Kumbilamoto, mwenyekiti wetu wa mtaa huu wa Matumbi, dada yetu Mariam. Niseme ya kuwa itifaki imezingatiwa. Awali yoyote naomba niwaamkie, niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kazi yangu kubwa ni kumnyanyua mheshimiwa mgeni rasmi ili aweze kusema chochote. Mkutano wetu huu wa leo umeandaliwa na hawa vijana wa Kitanzania ambao kijiwe chao ni kile chini ya mwarobaini. Hapo nyuma walikuwa wakiitwa mwarobaini Majungu. Siku moja walinialika nije niwape dawa, nikawaitikia, tukakumbushana mawili matatu. Baada ya hapo akasema kuanzia leo hapa Majungu ni mwiko. Wakasema kuanzia leo sisi ni mtidawa. Na dawa ya hapa sio dawa ile wanayopewa wagonjwa ili wapone, dawa bimaana ya ulinganiaji. Na wakaniomba niwe mlezi wao. Sikuwa na sababu ya kukataa kuwa mlezi wao, kwa sababu sisi Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa watu wote. Na mimi kila mwezi nina dawa natoa vijiweni. Mwezi uliopita nilikuwa Morogoro. Tunakaa kwenye kijiwe, tunanunua kahawa, tangawizi, alkasusu, kila mtu anywe, vitu vikiwaingia na huku dawa pole pole, tukiwaamrisha mema na kuwakataza mabaya. Inawezekana baadhi ya watu wakasema huyu shekhe namna gani bwana, yeye analea tena vijiwe bana, wahuni hawa.
Naomba nikwambie ya kuwa hata wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba, walikuwa wana maskani zao wakikaa, na hata siku moja Bwana Mtume akawakataza, achaneni na mambo ya kukaa maskani. Alipoona wamekuwa wazito, wakasema, ewe Mtume, hatuna pahala pa kukutania, pa kuzungumzia, tumezoea kubadilishana mawazo, kufurahi. Akasema, basi ikiwa hakuna budi, basi naomba mchunge haki za njia. Akawaambia wazingatie mambo makuu matano. Jambo la kwanza akasema, kwa kuwa maskani yenu iko njiani, basi inamisheni macho, msichungulie wake za watu, msikodolee macho watu. Na haki ya pili akawaambia, mkisalimiwa mrejeshe salamu, msiwe bize na mazungumzo. Jambo la tatu akawaambia, muwe mnaamrishana mema. Jambo la nne akawaambia, muwe mnakatazana mabaya. Na jambo la tano la mwisho akawaambia, muondoe kero njiani. Yaani kama kuna watu wametupa taka, wamepasua chupa, hiyo ni kibarua yenu, ni kibarua chenu, mkusanye ule uchafu ili usiweze kudhuru watu. Baada ya kusema hayo, nimekupa picha fupi tu kwa nini wameitwa Mti Dawa, na hapo nyuma walikuwa wakiitwa nani, na hawa mimi ni jirani zangu. Makao makuu ya Al-Hikma Foundation yapo mtaa huu wa Matumbi. Yaani mimi naweza nikatoka hapa mpaka ofisini kwangu kwa miguu, tena hata hatua ni chache kabisa. Kwa hiyo hawa ni jirani zangu, na tumeagizwa katika Uislamu kuishi kwa wema na majirani. Na ndio maana waliponiletea fikra hii ya kufanya kisomo cha hadharani kwa ajili ya kumwombea Mheshimiwa Rais, mimi nimekubali, nimewaunga mkono. Nashukuru Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekualika, umetuitikia. Kaka yangu mpenzi kabisa, kaka Mtemvu, naye vile vile ametuitikia. Ndugu yangu Kumbilamoto, mstahiki meya wa Temeke, ambao wameomba kwenda kuwahi majukumu mengine. Baada ya kusema hayo, bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana uzungumze na wananchi wa mtaa wa Matumbi hapa Temeke na vijana wa Mti Dawa. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, mlezi wa kundi hili muhimu la Mtidawa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, mzee wetu Abbas Zuberi Mtemvu, lakini nitambue uwepo wa viongozi wa chama wa eneo hili na nitambue uwepo wa mstahiki meya wa manispaa ya Temeke ambaye ametoka kwa udhuru, pamoja na mstahiki meya wa jiji letu la Dar es Salaam. Lakini nitambue uwepo wa mwenyekiti wa kundi hili muhimu la Mtidawa. Nitambue uwepo wa mheshimiwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu hapa tulipo na wanajumuiya wote wa Mtidawa, sote kwa pamoja. Awali ya yote, kwanza naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia neema ya uhai, hatimaye mimi na ninyi tumepata nafasi ya kuifikia siku hii muhimu na adhimu ambayo kwa kweli tumefanya jambo kubwa la kumwombea dua rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya kujipongeza kwa jambo hili kubwa ambalo tumelifanya siku ya leo. Lakini jambo la pili, Sheikh wetu Sheikh Nuruddin Kishki, naomba nitumie nafasi hii kufanya mambo mawili muhimu. La kwanza, nijitambulishe. Majina yangu naitwa Hashim Abdallah Komba, mkuu wa wilaya ya Ubungo, Lakini pia kwa sasa ninaikaimu wilaya hii ya Temeke hadi atakaporipoti Mheshimiwa Sixtus Mapunda ambaye anakuja kuwa mkuu wa wilaya hii ya Temeke kwa mabadiliko aliyoyafanya Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa sasa pia nawajibika kwa yale yanayotokea kwenye wilaya hii ya Temeke. Lakini nimepata pia maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert John Chalamila ambaye kwa kweli alitamani sana kuwa nasi siku ya leo, lakini amepata udhuru, yuko nje kidogo ya mkoa, na akaniagiza kwamba nihakikishe ninafika hapa Mtidawa kuungana na wanajumuiya ya Mtidawa kumuombea dua njema rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Na alinipa msisitizo kwamba nisikose. Kwa hiyo pokeeni salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yuko pamoja nasi kwenye tukio hili kubwa na muhimu. Lakini mbili, nitumie fursa hii kukushukuru Sheikh Nurdin Kishki kwa kunikumbuka mdogo wako na kunialika. Natambua ya kwamba ulinipigia simu kunialika kwa tukio hili adhimu. Nami nikakwambia ya kwamba pamoja na mwaliko huo ninayo maelekezo ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niweze kufika kwenye tukio hilo. Na ninajua ya kwamba nilialikwa kwa sababu na mimi ni mwanatemeke kama alivyosema mzee wetu. Nimekuwa kiongozi kwenye wilaya hii, nimekuwa katibu tawala wa wilaya ya Temeke kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2018. Na nilipoona leo nakuja kukutana na Sheikh wangu Sheikh Nurdin Kishki, nikamchukulia zawadi ya picha tuliyopiga mwaka 2017. Nimepata nafasi ya kumuonyesha kwamba tulikuwa pamoja akiwa pia anatusomea dua. Kwa kweli imekuwa ni siku ya furaha na faraja kubwa sana kwangu. Lakini pia nitumie fursa hii kukupongeza sana Sheikh wetu Nurdin Kishki pamoja na taasisi nzima ya Al-Hikma kwa kazi kubwa na njema ambayo mnafanya kwa wilaya yetu ya Temeke, mkoa wetu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Hongereni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia kheri nyingi sana. Mwenyezi Mungu akupe siha njema na afya njema, aendelee kukupa umri na sisi tuendelee kunufaika na umri huu pamoja na Watanzania wenzetu. Zipo kazi nyingi mnazifanya kama taasisi na hamchoki. Mmeendelea kutulingania kwenye maeneo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ambalo leo limenipa faraja kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni namna ambavyo Sheikh wetu Nurdin Kishki alivyoamua kujipambanua kwenda kuwalingania watu katika maskani zao. Jambo hili ni jambo kubwa sana na unaendelea kutusaidia kama taifa kwa ulinganifu ambao unaufanya, unaendelea kuiokoa jamii, unaendelea kututengenezea mazingira salama katika jiji letu la Dar es Salaam. Tunakushukuru sana, na kama serikali ngazi ya mkoa itaendelea kukuunga mkono kwa jitihada hii kubwa ambayo unaifanya. Lakini si hayo tu, tumeona namna ambavyo unasaidiana na serikali katika kutoa huduma ya elimu. Na hapa nikupe hesabu kwa namna gani ambavyo unatusaidia. Tunatambua ya kwamba taasisi ya Al-Hikma inazo shule zetu za msingi pamoja na shule za sekondari. Sasa unapokuwa unatoa huduma ya elimu, tafsiri yake ni kwamba umeisaidia serikali kwa kutoa milioni 20 ya darasa moja. Kama Watanzania wote wanaosoma Al-Hikma wangekwenda kwenye shule za serikali, tafsiri yake ni kwamba shule za serikali zingewajibika kujenga madarasa, na darasa moja ni milioni 20. Kwa hiyo kama una shule ina madarasa 20, maana yake chukua milioni 20 mara 20 ndio mchango uliotoa kwa serikali katika kutoa huduma ya elimu. Hongereni sana taasisi ambayo unaiongoza na management yote kwa ujumla. Lakini tunaona pia sekta ya afya na kwenyewe sasa umegeukia huko, hongereni sana. Leo hii ndio mmefanya jambo kubwa zaidi. Mmekuwa ni miongoni mwa watu wachache wanamtidawa. Baada ya kumpa pongezi nyingi mlezi wetu, nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana wanajumuiya ya Mtidawa. Ninyi ni mfano wa kuigwa kwa kuamua kuandaa siku maalum ya kumwombea dua njema rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Jambo hili mlilolifanya ni jambo la kuigwa, ni jambo ambalo kwa kweli na sisi wengine tumekuja kujifunza. Hivi nilikuwa natamani nimuulize mwenyekiti wa Mtidawa, inaruhusiwa kuwa na matawi ili walau tukaanzishe na Mtidawa wilaya ya Ubungo, tuwe na maskani nyingine kule, na hatimaye sasa na wana Mtidawa wa tawi la Ubungo waandae tukio hili kubwa la kumwombea rais wetu mpendwa. Kwa nini tunasema ya kwamba Mtidawa amefanya jambo jema? Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwanza amelichukua taifa katika kipindi kigumu. Kwa mara ya kwanza nchi inaondokewa na rais akiwa madarakani. Mwanamama huyu hodari, shupavu, makini na mahiri anaichukua Tanzania ndani ya miaka miwili.
Spidi yake ya kuleta maendeleo kwa taifa hili imekuwa ni kubwa sana. Ana kila haki ya kupokea dua njema kutoka kwenu Mtidawa kwa namna ambavyo mmemfanyia dua siku ya leo. Sekta ya afya yako mambo mengi ameyafanya, sekta ya elimu mambo mengi ameyafanya, sekta ya miundombinu yako mambo mengi ameyafanya. Lakini la pili kubwa ni ujasiri na umahiri wa rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kulileta taifa pamoja kwa kuja na R4 ambazo msingi wake mkuu ni maridhiano, kwamba watu wakae pamoja bila kujali itikadi za dini, watu wakae pamoja bila kujali itikadi za kisiasa, watu wakae pamoja bila kujali hali zao za kiuchumi. Kwa kweli rais huyu anahitaji dua njema, na ndio maana tunawapongeza sana wanamtidawa, hongereni sana kwa kumwombea dua njema rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Lakini kubwa zaidi ni uvumilivu na ustahimilivu wa rais wetu mpendwa. Amesema hapa mghani wa shairi, uvumilivu wa rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan kwa kweli ni mfano wa kuigwa. Wako watu wengi wasingeweza kuvumilia. Pamoja na jitihada zake za kuileta Tanzania pamoja, kusema mikutano ya kisiasa iwe huru, watu wawe huru kutoa maoni yao ya namna gani ya kuijenga nchi, wako baadhi ya watu wachache, wachache sana, ambao wamekuwa wakija na kila aina ya vituko na vitimbi, lakini bado Daktari Samia Suluhu Hassan ameendelea kuwa mvumilivu, ameendelea kuwa mstahimilivu, ameendelea kuonyesha ukomavu wake, na ninaamini kwa dua hii ambayo wanamtidawa mmeisoma siku ya leo kwa rais wetu mpendwa, mnaendelea kumwongezea nguvu ya uvumilivu na ustahimilivu, aendelee kuisukuma Tanzania ifike mbele kabisa na tupate maendeleo makubwa ambayo ameyakusudia rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Wajibu wetu sisi ni kuitikia amin kwa dua ambayo mmeiomba hapa. Mwenyezi Mungu akaipokee dua hii, akamjalie afya njema rais wetu mpendwa, akampe maono makubwa rais wetu mpendwa, na akaendelee kumpa nguvu ya kufungua nchi kiuchumi, aendelee kuifungua dunia, dunia yote ije Tanzania, wawekezaji wengi waje waingie ndani ya nchi yetu, walete mitaji yao katika taifa letu, na vijana wengi wapate ajira kutokana na fursa nyingi ambazo zinafunguliwa kwa ziara anazozifanya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na hivi kesho anaanza ziara ya siku 3 kule India. Na akiwa huko amepiga simu akizungumza na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kwa wale ambao wamefuatilia kwenye vyombo vya habari, akizungumza na walimu, anawaambia Watanzania, niko nje, ninatafuta ili tuje tujenge nyumbani. Wajibu tulionao sisi kama Watanzania ni kuendelea kumwombea afya njema rais wetu mpendwa, kama ambavyo wanamtidawa mmefanya siku ya leo. Kwa hakika tukio hili tutalikumbuka sana. Hongereni na asanteni sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ninawashukuru sana wanajumuiya hii ya Mtidawa. Lakini sambamba na pongezi hizi na shukrani hizi, liko jambo kubwa mmelifanya hapa, na naomba shekhe wetu uridhie, mimi sitafanya tafsiri maana sijui. Jambo hili kubwa ambalo wanamtidawa mmelifanya la kumuombea rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, ninaamini mashekhe zetu mnatuambia ndani ya Qur'an jambo hili limesemwa, lakini mimi naomba nitoe tu aya moja, ila tafsiri yake nisiitoe shekhe, kwa ridhaa yako. Hiki mlichokifanya na kifananisha na aya isemayo, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Naomba nisitafsiri shekhe, kwa sababu nisije nikatafsiri mbele ya shekhe nikachapwa viboko kwamba umekosea tafsiri yenyewe hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani jambo hili ni kubwa mmelifanya, na tuendelee kumpa mshikamano Mheshimiwa Rais. Tuhakikishe sisi tunakuwa ni kinga kubwa ya watu wachache ambao hawaoni jitihada kubwa anazozifanya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mlezi wetu, wakati mghani anaghani hapa, kuna jambo amelisema ambalo linaendana na utangulizi ambao umetuambia hapa. Wanamtidawa hawa wamekuwa wana historia ndefu. Mwanzo walikuwa wanakaa maskani, ikawa ni sehemu ya majungu. Akipita mtu sasa ndio hivyo tena. Kazi kubwa imefanyika. Sasa ulinganiaji unaendelea, dawa inaendelea kutolewa. Lakini wamesema liko jambo wanatamani kuwa nalo. Wanatamani wapate misingi ya kiuchumi. Wakiwa na misingi ya kiuchumi, wana uwezo sasa wa kusimama na kulingania watu zaidi na zaidi, na wakaendelea kuchangia pato la taifa zaidi na zaidi.
Tafsiri yake ni kwamba wanamtidawa wanamaanisha kwamba wanahitaji wapate miradi ya maendeleo kwenye maeneo haya ambayo wanayafanya. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mimi naomba nikiri kupokea hili kutoka kwa Mghani kwamba wanahitaji kuwa na mradi, na bahati nzuri mmempata mlezi ambaye anawatambua kweli kweli. Baada ya Mghani kuzungumza, nimemuuliza shekhe wetu, sasa wanamtidawa inaonyesha hapa katika shairi lao wanataka shughuli ya kufanya vipi, wana mradi gani? Kumbe tayari mlezi analo andiko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, liko andiko, wanamtidawa wanafanya tafakuri wawe na miradi. Moja, wanatamani kuwa na mradi wa maturubai ili wawe wanakodisha pamoja na viti. Wanatamani wawe na toyo kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali. Lakini wana mradi mwingine wanaofikiria walau wapate hata bajaji moja. Wanafikiria pia wapate pikipiki, lengo wasimame kiuchumi, na hata wanapokaa kwenye maskani basi wana uhakika kwamba fedha ipo na wanaweza wakaendelea kufanya kazi zao za ulinganiaji. Mimi niwaambie kwa namna ninavyomjua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Albert John Chalamila, na kwa namna ambavyo ameendelea kuwa karibu sana na wadau wa maendeleo katika mkoa wetu, jambo hili la mradi likifika mezani kwake linapata majawabu kwa haraka, nami nitafikisha kwa uzito wa kipekee sana kama ambavyo mmeweza kuwasilisha katika andiko hili. Lakini kabla ya kumpelekea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kuna hoja ya bajaji. Mimi nadhani tuanze na bajaji hii. Bajaji moja 8,500,000. Kwa namna ninavyomjua mlezi wenu, bajaji moja, tumsikie mlezi anasemaje. Maana baada ya hapo nimeshateta huku na mwenye serikali, Chama cha Mapinduzi. Tumsikie mlezi kwanza. Bajaji moja 8,500,000. Sheikh, tunafanyaje? Na wewe ndio mlezi, wewe ndio baba yetu, tunakutegemea. Ehe, bajaji moja 8,500,000, tuanzie hapa. Haya mengine tunampelekea RC na kwa maelekezo mengine nitakayoyatoa hapa.
Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, mfuko huu rasmi mimi nauzindua kwa shilingi milioni 5.
Milioni 5, takbir. Milioni 5 kutoka kwa mlezi. Kwa hiyo ukichukua milioni 5 katika bajaji moja ya 8,500,000, kabla ya kuzungumza hoja ya hizi ofisi tunazotoka, mie mwenyewe, sio kwa niaba ya mkuu wa mkoa mwenyewe, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hapa mwenyewe, na hawa wastahiki meya wawili ambao wametoka hapa, tunamalizia milioni 3,500,000 ili tupate bajaji ya kwanza ya kuanzia. Kwa hiyo tumekwisha zungumza hapa na wenzetu kwamba ndani ya siku 7 tuwe tumeshakabidhi fedha tayari kwa mlezi, ili sasa bajaji ya kwanza ifanye nini? Inunuliwe. Kwa hiyo kupitia siku hii hoja ya bajaji hii, ndugu mlezi, tumeshaikata hii, haipo tena hii. Sasa kinachofuata ni andiko hili kwenda mezani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini la tatu, niwaombe sana, tumezungumza na mstahiki meya wa Temeke. Serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inayo maelekezo mahususi ya utoaji wa mikopo kwa kina mama, vijana na watu wenye mahitaji maalum. Tumezungumza hapa na mstahiki meya wa manispaa ya Temeke, kwa sababu wana Mtidawa, ninaamini wapo wa kiume, lakini pia nimeona kina mama ni miongoni mwa wanajumuiya wa Mtidawa. Wale vijana ambao wako ndani ya jumuiya hii ya Mtidawa ambao watakuwa wanakidhi sifa na vigezo vya kupewa mkopo ule wa halmashauri ambao hauna riba, pamoja na akina mama ambao wana qualify moja kwa moja kupewa mikopo hii. Mstahiki meya wa manispaa ya Temeke kaka yangu Abdalla Mtinika ameahidi atamleta afisa maendeleo ya jamii ili tuanze kutengeneza mifumo ya utoaji wa fedha za mikopo kwa vikundi hivi, hasa kwa kina mama hawa ambao wako ndani ya jumuiya ya Mtidawa pamoja na vijana ambao wana sifa hizo, ili pia kuongezea nguvu zaidi ya upatikanaji wa miradi mbalimbali. Na hivi karibuni serikali itatoa mwongozo wa namna ambavyo fedha hizi zitakopeshwa chini ya halmashauri zetu. Kwa hiyo mstahiki meya wa manispaa ya Temeke amelichukua hili, na kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa nitamwagiza pia Mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa hii ya Temeke tuhakikishe wataalamu wetu wanakuja hapa Mtidawa ili wakutane na kina mama pamoja na vijana ambao wako ndani ya sera ya vijana ili waweze kuwezeshwa kupitia kwenye mfuko huu. Wakiwezeshwa huko, ninaamini sasa Mtidawa itakuwa tayari ina bajaji moja, ina fedha za halmashauri na ina nguvu kubwa ambayo ninaamini itatokana na tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale ambapo tutakuwa tumemwasilishia. Mara baada ya kuyasema haya, naomba nitumie fursa hii kumaliza hotuba yangu kwa kuwapongeza sana wanamtidawa kwa jambo hili kubwa na jema ambalo mmelifanya hapa, na tusichoke. Leo iwe mwanzo, tuwe na siku nyingine na nyingine na nyingine. Maombi yangu tu niliyoyaacha kwenu wanamtidawa ni hayo mawili tu. La kwanza, siku nyingine mtakapokuwa na dua mnialike, ndugu mlezi, nije na mimi nije nishiriki, hata kama natokea Ubungo. Lakini la pili, Ubungo ni jirani hapo, tuone namna ambavyo tunaweza kushirikiana na viongozi wa maeneo ya kule, tuwe na branches za Mtidawa. Kwa hiyo branch nyingine ya Mtidawa iwe ni wilaya ya Ubungo, nami niko tayari kuwapokeeni ili walau tutambue baadhi ya watu kwenye maeneo yale. Hilo nimechomekea tu, lakini njooni kule Ubungo. Nilipaswa nizizungumzie wilaya zote kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa, lakini wacha nizungumzie hii ya Ubungo kwanza, afu hizi nyingine siku nyingine mkinialika nitazizungumzia. Nitumie nafasi hii kumaliza tena kukupongezeni kwa kazi hii kubwa. Mwenyezi Mungu akujalieni heri na muendelee kushirikiana kwa pamoja. Umoja na mshikamano uwe dira yenu, na muendelee kushirikiana vyema na mlezi wetu wa Mtidawa ili tupate ufanisi wetu kwa hapa duniani na ufanisi wetu wa kesho yetu hapo akhera. Baada ya kuyasema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.